Ayuha al-ahbab al-kiram, katika jalsa au darsa ya siku ya Jumamosi iliyopita, kwa tawfik na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuliwahi kukamilisha mazungumzo yanayohusiana na hadith ya 36 iliyoko katika kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawiyya. Hadith ya 36, hadith man? Abdurrahman, hadith ya nani? Man rawah عن النبي, nani alipokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam? Ma tadhkur? Aiywa. طيب. نعم شيخ. ها؟ حديث أبي هريرة ماذا قال؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. نسيت؟ وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. نعم. حديث ماذا يقول الحديث؟ نعم بلال، تذكر؟ Ukumbuka? Hii wiki iliyopita, haiko mbali sana. Naam. Man nafasa, ahsant. Man nafasa an mu'minin kurba, fi riwaya man faraja an mu'minin kurba. Ahsant. Ahsant, barakallahu fik. Hizi hadithi tu tuzisoma soma, tuzipitia kwa sababu insha Allah taala tukimaliza kitabu cha 40 tutakuwa na ikhtibar insha Allah. Tutakuwa na ikhtibar au kama mtihani mdogo kwa wale wanaotaka kushiriki katika mtihani. Alafu kutakuwa na zawadi pia zitatolewa kwa wale watakaopita vizuri mtihani huo. Mtihani wa shafahi wa kuuliza. Naam. Kwa hivyo itahitajika wale wanaotaka kushiriki katika huo mtihani wasome kitabu cha 40 chote, wahifadhi hizo hadithi zote zilizomo humo ndani. Hadith 42 kuanzia mwanzo, hadith Umar innamal a'malu binniyat, mpaka hadithi ya mwisho. Sahabi na hadithi ya mtume na rawahu. Tamam, kamilan. Kwa hivyo wakati mwingine utakuuliza hadha alhadith man rawah, tamam, au man alladhi naqalahu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Naam. Ina tafsiri yake vile vile kwa mukhtasar, kwa Kiswahili au kwa Kiarabu. Huo ndio mtihani inshallah utakaokuwa tukimaliza sote inshallah tushiriki. Tujaribu tushiriki inshallah. Lakini kwa wale wanaotaka kushiriki inshallah, katika tukifika katika hadithi ya mwisho watasajili yale majina yao wale wanaotaka kushiriki katika ule mtihani. Alafu tutaufanya hapa mtihani inshallah, watu wote washuhudie wahudhurie inshallah, kwa sababu ya faida ya kielimu. Naam. Na tuwashajiisha vile vile, si vijana peke yake, hata watu wazima nao wapate kushiriki. Sio kusema sisi hii mitihani ya watoto wadogo, hapana, mpaka wale watu wazima ambao vile vile wangependa kushiriki katika masala haya. Ni masala ya tashjii, sio masala ya mtihani ule mnaojua kule katika vyuo. Ni masala ya tashjii peke yake. Asante. Leo tunakwenda ikhwan katika hadithi inayofuata, hadithi ya 37. Tukiwa tunakaribia kumaliza kitabu chetu cha 40, itakuwa zimebakia takriban hadithi 3 au 4. Hadithi ya 37 ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Anasema Imam Nawawi, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma عن النبي أو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه. Kwa hivyo hii itakuwa ni hadith qudusi, kwa sababu mtume anapokea maneno haya anayanukulu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema fima yarwihi an rabbih. Kwa hivyo wanazuoni wakisema fima yarwihi an rabbih, ni maneno ambayo mtume ayanukulu au ayapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa matamshi yake. Na hiyo ndio tofauti iliyoko baina hadith qudsi na Qur'an. Qur'an maana na lafzi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadith qudsi maana yatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini lafzi na matamshi ni ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ndio tofauti iliyoko hapo baina yake. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu akipokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ambaye ananukulu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yafuatayo. Anasema inna Allah kataba alhasanati wasayiat. Inna Allah kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik. Faman hamma bihasanatin Falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanatan kamila, wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu 'indahu 10 hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira, wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanatan kamila, wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu sayyi'atan wahida. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ndio hadithi tutakayokuwa nayo inshallah katika jalsa ya leo, ambayo ni hadithi ya 37. Kwa maelezo yake kwa lugha ya Kiswahili, tafsiri ya Kiswahili, kwa kufahamu hii hadithi, halafu tuingie katika maana ya ndani, tuanze kuifafanua. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, inna Allaha kataba alhasanati wasayiat, Mwenyezi Mungu amekwisha kuandika mambo mema na amekwisha kuandika mambo maovu. Faman hamma bihasana, yule ambaye atakuwa na azma ya kufanya jambo jema, falam ya'malha, halafu asiwahi kulifanya hilo jambo jema, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu humwandikia thawabu ya amal kamili kwamba amelifanya. Wa in hamma biha, na iwapo atakuwa na azma ya kufanya hilo jambo jema, fa'amilaha, halafu akalifanya, katabaha Allahu indahu 10 hasanat, Mwenyezi Mungu atamwandikia thawabu ya amal 10, yani thawabu 10 au thawabu mara 10, ila 700 dhifin, mpaka mara 700, ila adhafin kathira, mpaka mara nyingi kabisa zaidi ya mara 700. Wa in hamma bisayyi'ah, na yule ambaye atakayeazimia kufanya jambo ovu, falam ya'malha, halafu asilifanye hilo jambo ovu, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu humwandikia thawabu moja ya thawabu ya kwamba hakuweza kulifanya hilo jambo ovu aliloliazimia. Wa in hamma biha, na iwapo ataazimia kufanya jambo ovu, fa'amilaha, halafu akalifanya, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, Mwenyezi Mungu humwandikia dhambi moja. Hii hadith ameipokea Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima rahimahumullah ta'ala. Tuje katika maelezo ya hadithi, na kabla hatujaingia katika mabahith ya hadithi, Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika hadithi hii akatoa maelezo mafupi kabisa kuhusiana na hii hadithi au kuhusiana na balagha iliyoko katika hii hadithi, na ni maneno mazuri, na kwa sababu ya uzuri wa haya maneno tumeona kwamba ni vizuri tuyasome kwa haraka kabla hatujaingia katika mabahith za hadithi. Anasema Imam an-Nawawi, unzur ila lutfi Allah ta'ala wa ta'ammal hadhihi al-alfaz. Tizama hii hadithi namna, au angalia ndani ya hadithi hii ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukwasi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukarimu, lutf, upole na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakavyoona ndani ya hii hadithi kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia ukiazimia kufanya jambo jema na hukulifanya, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu ya yule ambaye amelifanya na wewe hukulifanya. Na iwapo utalifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu mara 10 mpaka mara 700 mpaka mara zaidi ya 700. Na iwapo utaazimia kufanya ovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuandiki, bali atakuandikia wema iwapo hutolifanya ovu hilo. Na iwapo utaweza kulifanya hilo ovu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia ovu moja, sio mara 10, moja peke yake. Hii ni lutf ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namna ambavyo Mwenyezi Mungu anawatakia rahma waja wake kiasi hichi, mpaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaweza kuamiliana na waja wake kwa uzuri na kwa ukarimu wa kiasi hichi. Hakuna muamala mwingine utakaopata mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muamala kama huu, kama tutakavyoona katika maelezo ya hii hadithi. Kwa hivyo Imam an-Nawawi akasema hii hadithi inaangazia lutf na upole na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu anasema taamal hadhihi al-alfaz, Angalia haya maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameyatumia katika hizi hadith. Hii hadith tunayoisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia maneno ya balagha ya hali ya juu. Katika hii hadith qudusi anatumia maneno ya balagha ya hali ya juu ambayo huwezi kuifahamu mpaka utaamal. Ndio maana anasema Imam Nawawi, taamal hadhihi al-alfaz, zingatia hizi lafzi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitumia kupitia kwa Mtume alayhi salatu wasalam, kama ilivyo tulivyosema kwamba ni hadith qudusi. Mtume alayhi salatu wasalam katika hii hadith aliposema au anapozungumzia masala ya hasanat anatumia matamko mawili. Tamko la kwanza indahu, na tamko la pili kamila. Katika hasanat, katika masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukulipa mambo mema, Mtume alayhi salatu wasalam akatumia tamko la indahu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katabaha Allahu indahu, mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaandika kwake. Hili tamko la indahu katika lugha na katika balagha linatoa maana gani? Anasema lili'tina, kuonesha namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha umuhimu wa hiyo hasanat, umuhimu wa hilo jambo jema unalolifanya. Ndio maana katika hasana akatumia tamko la indahu ambayo katika sayyi'a hakuna. Katika sayyi'a hakusema Mwenyezi Mtume alayhi salatu wasalam katabaha Allahu indahu, hakuna indahu katika sayyi'a. Hilo la kwanza. Pili, kutumia tamko la kamila katika hasanat. Mtume alayhi salatu wasalam akasema katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Katika sayyi'a hakusema indahu wala hakusema kamila, alisema wahida, katabaha Allahu sayyi'atan wahida. Usione kwamba tamko la indahu limesahuliwa, halikusahuliwa. Mtume hakulitumia kwa sababu ya balagha. Usione tamko la kamila limebadilishwa likaweka wahida badala yake, la, maana ni tofauti. Kamila inaonesha maana ya taakid na inaonesha maana ya i'tina, taakid ya maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaandika thawabu kamili. Lakini katika sayia akatumia tamko la wahida kwa kuonesha taklil kwamba ni kidogo, anaandika Mwenyezi Mungu dhambi moja. Akatumia Mtume alayhi salatu wasalam lafdhi ya wahida, hakutumia lafdhi ya kamila ili kuonesha kwamba dhambi hilo ni dogo, Mwenyezi Mungu ataliandika kiasi hicho cha dhambi peke yake bila kuongezea. Hii ndio balagha aliyokusudia hapa Mtume alayhi salatu wasalam. Ndio akasema Imam Nawawi, akahimiza tuzingatie lafdhi ya hizi hadith, hii hadith ambayo ameitaja Mtume alayhi salatu wasalam. Baada ya huu mukaddima aliyotaja Imam Nawawi, tuingie katika mabhath al-awwal ambayo ni sanadul hadith. Sanadul hadith haina maneno mengi kwa sababu al-hadith kama qulna rawahu al-Bukhari wa Muslim fa huwa min a'la darajat as-sihha. Wanasema wanazuoni wa hadith, ikija hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari wa Muslim fa huwa a'la darajat as-sihha katika maratib as-sihha, maratib sihhatul hadith. Hadith ina maratib saba, kwa wanazuoni wengine zaidi ya saba. Kwa hivyo martaba al-ula a'la al-maratib al-hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadha a'la maratib as-sihha. المرتبة الثانية الحديث الذي رواه البخاري دون مسلم. المرتبة الثالثة الحديث الذي رواه مسلم دون غيره، وهكذا. Kwa hivyo hizi ni maratib as-sihha. Kwa hivyo hii hadith inakuwa katika a'la maratib as-sihha kwa sababu Imam al-Bukhari na Imam Muslim wote wameitoa katika vitabu vyao. Sanadi hadith anasema al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala katika Jami'ul Ulum wal Hikam, anasema hadha al-hadith min riwayati Abi Uthman hadathana Abu Raja al-Ataridi an Ibn Abbas an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio sanadi hadith, haina mazungumzo mengi ndani yake. Anasema min riwayati Abi Uthman hadathana Abu Raja al-Ataridi an Ibn Abbas an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Tuje katika mabhathi inayofuata. Mtume alayhi salatu wasalam anasema inna Allaha kataba alhasanat wa sayiat. Mwenyezi Mungu ameandika. Ameandika wapi? Wanasema wanazuoni, miongoni mwao Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, anasema kataba fi al-lawh al-mahfuz. Mwenyezi Mungu ameandika katika lawh al-mahfuz.
Hasanat zote na sayiat zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuziandika. Biqada'i llahi wa bi'ilmi llahi ta'ala wa bihikmatihi. Zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi amekwisha kuziandika. Ndio nasema hapa Mtume alayhi salatu wasalam, inna Allaha kataba alhasanat wa sayiat. Halafu anasema Mtume wetu alayhi salatu wasalam, faman hamma bihasanatin falam ya'malha, yule atakaye kuwa na ham, yani ma maana alham? Wanasema wanazuoni alham huwa alazima, alazmu ala alfi'l, ni mtu kuwa na azima, nia iliyoamulika, ndio inaitwa azima, nia iliyoamulika, sio masala ya taraddud. Kuna taraddud ambayo inaitwa hadithu nafs, unazungumza na nafsi yako, nifanye au nisifanye, hadha yusamma hadithu nafs, taraddud. Kisha kuna azima. Azima huwa alqat', umeamua kufanya, hadha huwa alladhi yusamma alham. Hii ham au azima ndio anayokusudia hapa Mtume alayhi salatu wasalam. Ukishaamua kufanya jambo jema, halafu anasema Mtume wetu alayhi salatu wasalam, falam ya'malha, halafu usilifanye hilo jambo jema. Aljaza ma huwa? Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu atamwandikia, akatumia indahu na akatumia kamila, min babi ta'kid wa min babi al-i'tina, kuonesha namna Mwenyezi Mungu anavyoweka jambo hili umuhimu mkubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atamwandikia mja huyo wema kamili. Maana ya maneno haya ni iwapo utatia azma ukaamua katika moyo wako kufanya jambo jema, hasana min alhasanat, thumma lam ta'mal hadhihi alhasana, alafu usilifanya, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakuandikia thawabu kamili kama ambayo umelifanya. Anasema huyu mwanachuoni Al-Uthaymeen pamoja na wanazuoni wengine katika vitabu vyao wanazungumza masala haya, kuyafafanua masala haya ya kielimu katika ufafanuzi ufuatao. Wanasema wa hadhihi almas'ala laha ahwal, masala haya yana hali tatu ndani yake. Hali ya kwanza wanasema an yahumma bilhasana wa ya'zim alaiha, mwanadamu kuazimia kufanya jambo jema, thumma lam ya'malha, halafu asiwahi kulifanya, li'annahu lam yudrikha, kwa sababu limetokea jambo ambalo limemzuia na kutolifanya, hakuwahi kulifanya. Yeye ameamua kulifanya, kisha katikati kukatokea kitu ambacho kimemfanya asilifanye kabisa jambo lile. Mathalan ikatokea mauti. Wewe ulikuwa umetia nia ya kufanya jambo jema, mathalan bina masjid, azma kabisa umeweka, au kujenga madrasa, au kufanya khair min alkhairat, au kufanya hasana min alhasanat, kafalat alaitam, au riayat almasakin walfuqara, au ghairi dhalika min subul alkhair. Ukaweka jambo jema, ukaweka azma ya jambo jema, thumma jaatak almaniya, jaaka almaut, yakaja mauti, usifanye lile jambo jema. Aljaza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa malipo kamili kama ambayo umelifanya lile jambo jema kabisa, malipo kamili. Ndio maana ya hadithi hii, na hii ni hali ya kwanza. Wanasema ad-dalil qawluhu ta'ala, dalili ya maneno haya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati an-Nisa, waman yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a. Alafu anasema Mola katika aya hii, waman yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Anayetoka nyumbani kwake anaelekea kwenda kufanya hijra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, njiani katika hijra hiyo akajiliwa na mauti, ajue waqa'a ajruhu ala Allah, ajri yake thabit kamili, hata kama kule anakokwenda hajafika. Hadha huwa dalil. Na dalili ya pili ni hii hadith ya Mtume alayhi salatu wasalam, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Kwa hivyo mtu yeyote anapoazimia kufanya jambo jema, thumma jaahu arid, Likatokea jambo ambalo likamzuia asiweze kulifanya, huwa yuandikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amelifanya jambo hilo bithawabin kamilin wa biajrin kamil wa bihasanatin kamila. Lutf wa karam min Allah azza wa jalla, laysa ba'dahu lutfun wa laysa ba'dahu karam. Kubwa kabisa. Hadhihi alhala alula. Vile vile hali hii iko dalili nyingine inayotilia nguvu katika masala haya. Wanasema ile hadithi ya yule bwana katika kisa cha Bani Israil. Mnakijua kile kisa cha yule bwana alladhi qatala 99 nafsan, aliua watu 99, kisha akaenda katafuta pahali pa kuulizia kama iko tauba aweza kutubia. Yule aliyekwenda kumuuliza alikuwa ni abid, mtu mwenye kushikana na ibada, lakinahu laysa bialim, hakuwa ni mwanachuoni, hakuwa ni mtu aliyekuwa na elimu. Kwa hivyo akazungumza maneno bila ya elimu, akamwambia mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimeua watu 99, hal tajid li min tauba? Je, unaona kwamba katika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ninao nafasi ya tauba? Yule bwana akamwambia huna tauba. Wewe umeua watu 99, tauba utaipata wapi? Huna nafasi ya tauba. Yule bwana akasema basi kama sina nafasi ya tauba, afadhali niikamilishe ile idadi iwe 100, apate whole number. Akaikamilisha 100 ikawa whole number. Lakini bado katika moyo wake kwamba amebeba dhambi kubwa, ikawa ile dhamir inamsumbua, inamkera, kwa sababu anataka kupata hidayah mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu alimwandikia hidayah. Kwa hivyo hakuzuia hapo wala hakusimama, akaendelea kutafuta sabil alhuda. Akampata bwana mwingine ambaye sasa huyu alikuwa ni alim. Akamuuliza, akamlekeza, akamwambia nani aliyekuambia kwamba wewe huna tauba? Milango ya tauba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko wazi. ماذا يقول الله عز وجل؟ يا عبادي قل الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله ماذا يغفر الذنوب جميعا. Waambie waja wangu wale waliozifanyia israf nafsi zao, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote mpaka shirk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yusamehe. Wale wasione aya hii inagongana na aya ya sura An-Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. La, ile aya ni pahala pengine, sio inayokusudiwa hapa. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote mpaka mushrik, mpaka kila dhambi Mwenyezi Mungu anasamehe, maadamu hujajiliwa na mauti. Ukishajiliwa na mauti sasa ni masala mengine, ndio ile aya ya shirki inaingia katika masala haya. Kwa hivyo yule bwana akamwambia, tauba yako ni utoke katika mji huu ulio na fasad na ulio na madhambi, uende ukaangalie tauba katika mji mwingine. Yule bwana katika kutoka katika safari yake, njiani akaanguka akafa. Mnajua mpaka mwisho wa hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikubali tauba yake, pamoja na kwamba alikuwa bado hajafika kule anakokwenda kutubia, lakini kwa sababu ya hamu na kwa sababu ya azima aliyokuwa nayo. Ndio hadithi hii inaingia hapa. Alhala thania, hali ya pili, an yahumma bihasanatin thumma la ya'maluha. Ni mwanadamu anapoazimia kufanya jambo jema halafu asilifanye, liajli amalin lahu hasana a'la minha, kwa sababu ya amali nyingine ya pili ambayo ina hasana na ina thawabu kubwa kuliko ya kwanza. Hii ni hali ya pili. Muislamu aazimie kufanya jambo jema kisha asilifanya jambo jema kwa sababu ameona jambo lingine ambalo lina thawabu kubwa zaidi kuliko lile ambalo amelitilia nia. Ma huwa aljaza? Wanasema jaza yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa thawabu ya amali ya pili ambayo ni hasana ulia, halafu wakati huo huo Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu ya nia ya amali ya kwanza iliyokuwa chini. Kwa hivyo anapata thawabu mara ngapi? Mara mbili. Wazi ya ikhwan hadhi masala. Wanasema wanazuoni, Muislamu aazimie kufanya jambo jema, thumma bada lahu anna hunaka hasana ukhra a'la minha, halafu imjilie kwamba kuna hasana nyingine ambayo ni bora kuliko hiyo. Aazimie kufanya hasana ya pili, enda akaifanya hasana ya pili iliyo juu, Awache ile hasana iliyo chini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa thawabu ya hasana ulia iliyo juu pamoja na thawabu ya nia na azima aliyokuwa nayo ya amal ya chini. Ad-dalil ala dhalik, wanasema ni kisa cha yule bwana aliyekuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam siku ya fathu Makkah. Mwenyezi Mungu alipoifungua Makkah katika mikono ya Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na masahaba. Yule bwana akaja akamwambia, ya Rasulullah, inni nadhartu in fataha Allahu Makkah an usalli rak'atayn fi Bait al-Maqdis. Ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nimeweka nadhiri na nimeweka nia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiifungua Makka katika mikono yako na mikono ya Waislamu, nende nikaswali rak'a mbili Bait al-Maqdis kule Jerusalem. Mtume alayhi salatu wasalam madha qal? Akamwambia, salli hahuna, tekeleza nadhiri yako uswali hapa Masjid al-Haram. Nadhiri ilikuwa ni wapi? Bait al-Maqdis. Kwa hivyo azima ilikuwa katika Bait al-Maqdis. Mtume alayhi salatu wasalam akamlekeza kuitekeleza hiyo azima na hiyo nadhiri katika hasana ambayo a'la minha, iko juu zaidi kuliko ile aliyoitilia nia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe thawabu ya hasana ulia pamoja na nia ya ile aliyoweka katika hasana allati hiya duna dhalik. Wazi nafikiri masala haya. Kwa hiyo Muislamu akitia nia ya kufanya jambo jema, halafu baada ya siku au siku mbili aje mwenziwe amwambie, badala ya kufanya jambo hili, si tumetia nia kununua misahafu mitano, lakini tuona afadhali twende tukanunue misahafu 100. Kwa hivyo ndio kanunue misahafu 100 wakati huo huo. Kwa hivyo inakuwa ni hasana ulia, na kule tayari kuna hasana duna dhalik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaandikia ile thawabu ya kwanza ya nia yao na atawalipa thawabu ya pili kamila. Kwa hivyo unapata ajr maratain. Naona hiyo lutfa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya pili. Zote mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia. Ile ya kwanza haipotei. Ikiwa ulikuwa umetia nia, umekuja msikitini, ukaona mlango wa msalani pale pa kukidhi haja umeharibika, ukajitolea ukatia nia wewe kwenda kutengeneza nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukaenda nyumbani ukawaza ukasema, badala ya kutengeneza ule mlango mmoja, kwa nini mimi nisitengeze pale pahala kabisa, nikapatengeza pakawa pazuri kabisa? Kisha ukaja siku ya pili ukasema, mimi nitapatengeza hapa pahali pote patakuwa kwa njia nyingine na sura nyingine ambayo ni aula wa ahsan min hadha. Mwenyezi Mungu atakulipa nia ya thawabu ya kwanza amal ambayo ilikuwa iko chini, na thawabu ya amal ya pili ambayo utakayoifanya. Hadi hala thania. Alhala thalitha, hali ya tatu, an yahumma bilhasanati wala ya'malha takasulan. Atie nia ya kufanya hasana halafu asifanye kwa sababu ya uvivu. Wazi? Mathalan ukatia nia kabisa anna baada ghadin yawm al-ithnain tasum siyam yawm al-ithnain siyam nafila sunna, halafu asubuhi ikiingia kashikwa na uvivu, akasema lo, lakini hili jua hivi ninavyoona niliona linavyotoka hili, hii saumu inaonekana itakuwa kali, si ya kawaida, afadhali ni ngoja Alhamisi. Lakini ulikuwa ushatia nia kamili kabisa annaka satasum yawm al-ithnain. Wanasema wanazuoni, tuthabu ala niyatik, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa thawabu ya nia, lakini laysa la walakin la tuthabu ala al-fi'l, lakini hulipwi thawabu ya fi'l, kwa sababu fi'l hakuna, hukufanya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa thawabu ya nia uliweka. Mwenyezi Mungu anajua kiasi chake ni kiasi gani na miqdari yake ni miqdar kiasi gani. Tamam? Umeweka nia annaka tusalli salat nafila tahajjud, kisha ukaweka mpaka alam, ikalia ile alam ya kukuamsha usali salatu tahajjud, kisha ukaichukua ile simu ukaiangalia namna hii, kaanza kuwaza sasa ni swali ha Bilal, sah, Inatokea wakati mwingine au haitokei? Inatokea wakati mwingine, sawa? Naam. Wanasema wanazuoni tuthab ala niyatik, Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu ya nia hata kama ukuswali. Thawabu ambayo haitoandikwa ni thawabu ya fi'l, lakini athawab ala nia alhasana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiandika. Ukumbuke wewe wakati wa kulala uliweka nia. Nia kabisa, mimi insha Allah leo fi hadhihi al-laila saaqum. Ile nia peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu yake. Kisha ukuswali, basi kitu ambacho utakikosa ni thawabu al-fi'l, thawabu al-amal ndio itakuwa imekupita. Lakini thawabu nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia. Hii ni sehemu ya kwanza ya hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, man hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Hadhihi alhala alula au sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, Mtume alayhi salatu wasalam akasema wa in hamma bihasanatin, na iwapo ataweka azma na nia ya kufanya jambo jema, fa'amilaha, halafu alifanya hilo jambo jema, katabaha Allahu indahu kam 10 hasanat. Lile jambo jema umelitilia nia, halafu Mwenyezi Mungu akuwezeshe ulifanya, hapo unalipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasana kamila. Mathalan, turudi katika hii qiyamul layl, kijana au muislamu azama ala an yaquma bil-layl, ameweka azima, huu siku wa leo, siku wa kuamkia kesho Jumapili, mimi nitasali, nitasimama kusali qiyamul layl huu siku wa leo, hivi leo insha Allah taala. Nia ukaiweka azima, sio nia ya taraddud, azima kabisa, ukaweka mimi nia yangu nitasimama qiyamul layl. Hiyo nia Mwenyezi Mungu anakuwekea thawabu kamila ya hasana kamila, amekulipa kama tulivyosema. Sasa iwapo hutolifanya, tumeona katika hali alula, lakini ukilifanya ukasimama qiyamul layl, thawabuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuthibuka 10 hasanat, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu ya mara 10, kama zilivyokuja katika aya nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falahu ashru amthaliha. Aya nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote zinaelezea anayefanya hasana Mwenyezi Mungu anamlipa ashru amthaliha, anamlipa mara 10. Siyam, ukifunga mara 10, ukisali ile qiyamul layl unayofanya, nia ukiitoa peke yake, ukiweka nia, Mwenyezi Mungu anakulipa hasana kamila. Ukisimama qiyamul layl anakulipa 10 hasanat. Ukifunga, ukisoma Qur'an, ukitoa sadaqat, jamii a'mal alkhair, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuthibuka 10 hasanat. Hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataba, ameiandika kwamba hii ndiyo formula ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay amal ta'malu lillahi azza wa jalla yuthibuka Allahu azza wa jalla 10 hasanat. Formula ya Mwenyezi Mungu, ratio ya Mwenyezi Mungu anayoitumia ni 1:10, 1 kwa 10 ndio ratio ya Mwenyezi Mungu. Huu ndio muamala wa Mwenyezi Mungu na waja wake. 1 kwa 10. Fanya amal moja, Mwenyezi Mungu akulipe 10. Ay amal. Kwa hivyo amali yoyote unayoifanya weka katika fahamu yako kwamba Mwenyezi Mungu anakulipa mara 10. Qira'atul Qur'an, Mwenyezi Mungu anakulipa mara 10. Siyam mara 10. Bir mara 10. Unakwenda kumzuru Muislamu mwenzako, unamtembelea liajli Allah azza wa jalla, thawabuhu 10 hasanat. Jamii a'mal alkhair. Halafu akasema Mtume alayhi salatu wasalam, hii Mwenyezi Mungu ameandika. Kwa hivyo hii haianguki, kwa sababu ni waadi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote atakayefanya jambo jema Mwenyezi Mungu anamlipa 10 hasanat. Hii haianguki. Hii ni daraja ya kwanza. Daraja ya pili ila 700 dhif. Hii ni daraja ya pili. Halafu wakati mwingine Mwenyezi Mungu analipa mpaka mara 700. Sasa hii mara 700 wanasema wanazuoni, hadha muallaqun bil mashia. Hii inakwenda na mashia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu analipa mara 700, sio kila wakati na sio kila pahali na sio kila hali, la. Hii inakwenda kulingana na hali fulani. Analipa Mwenyezi Mungu mara 700. Daraja ya tatu ila adhafin kathira, na mara zaidi ya 700. Hii ni daraja ya tatu. Vile vile daraja ya tatu inakwenda kulingana na hali fulani au kulingana na Na sababu fulani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezibainisha au anazijua kwa hikma yake. Wanasema wanazuoni ziko baadhi ya hali ambazo zinasababisha au zinafanya amal ikawa na adhaf mudhaafa min thawab. Mwenyezi Mungu Mtume alayhi salatu wasalam ametubainishia baadhi ya hali ambazo inafanya amal ikawa imebeba thawabu kubwa zaidi. Moja, wanasema bi'tibari az-zaman. Moja katika mambo yanayofanya amal ikawa na adhaf mudhaafa min athawabi wal ajr ila 700 dhifin ila adhafin kathiratin, wanasema bi'tibari zaman, ni kwa kulingana na wakati. Wakati unafanya amal ikawa inalipwa amali ile ila adhafin kathira, zama. Kwa hivyo kuna Muislamu anayefanya amal zama fulani na wakati fulani, ikawa amali yake thawabu yake zaidi ya mara 700 Mwenyezi Mungu akalipa ila adhafin kathira, idadi kubwa anayojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatuijui. Mithalo, mfano wake, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, ma min ayamin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashr. Hakuna siku ambazo amal njema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinapendeza zaidi, zina thawabu zaidi kuliko amal inayofanywa katika siku 10 za kwanza min Dhulhijja. Unaona, hii ni hali ya kwanza bi'tibari zaman. Kwa hivyo Muislamu anayefanya amal fi al-ashr al-awail min Dhulhijja, thawabu yake inakuwa adhaf mudhaafa bi adhafin kathira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kama amal katika siku zingine. Ndio masahaba akamwambia, ya Rasulullah, wala aljihad fi sabilillah? Qala wala aljihad fi sabilillah. Haiwezi kushinda amal inayofanywa katika siku ya tarehe 1 mpaka tarehe 10 min Dhulhijja. Amal, khairat, taat zinazofanywa katika siku hiyo. Qira'atul Quran fi al-ashr min Dhulhijja si kama katika siku zingine. Qiyamul layl, as-salah, an-nawafil, as-siyam wa ghairi dhalika min al-a'mal haiwi kama katika siku zingine katika mwaka mzima. Hapa ndio Mwenyezi Mungu analipa ila adhafi kathira. Vile vile mfano mwingine, qaulu ta'ala katika sura al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, kisha akasema Mwenyezi Mungu azza wa jalla, lailatul qadri khairun min alfi shahr. Thawabu ya Muislamu anayesimama usiku fi lailatul qadr anazolipwa si sawa sawa na usiku mwingine katika mwaka mzima. Adhaf kathira. Vile vile katika baadhi al-ayyam zimekuja kwamba kuna masiku fulani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza katika a'mal na katika fi a'mal albir, fa akthiru fihinna dhikrullah, kama zile ayyam at-tashriq. Mtume alayhi salatu wasalam akawahimiza Waislamu wamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kwa sababu ni siku ambazo zina fadhila. Kwa hivyo siku zote ambazo zina fadhila zilizokuja katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, Muislamu akifanya a'mal na akifanya taat ndani yake analipwa adhaf mudhaafa ila adhafin kathira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili wanasema wanazuoni bi'tibari al-makan. Vile vile jambo lingine linalofanya amali ikalipwa mara nyingi kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa kuangalia pahala unapofanya amali ile. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, salatun fi masjidi hadha afdalu min alf salatin fi ghayrihi min almasajid illa masjid Makkah. Swala moja utakayoiswali katika msikiti wa Mwenyezi Mtume alayhi salatu wasalam, al-Masjid an-Nabawi, ni bora kuliko swala 1000 katika msikiti mwingine wowote isipokuwa msikiti wa Makkah, Masjidul Haram. Kwa hivyo hii ni bi'tibari al-makan. Kuna baadhi ya pahala ambapo ukifanya a'mal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazilipa adhaf mudhaafa kuliko pahala pengine. Masjid al-Haram Makkah, ukipata fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa fursa ya kwenda Masjid al-Haram Makkah kuswali, ujue ni fursa kubwa katika maisha yako.
Sala moja ukisali fi Masjid al-Haram fi Makkah, kam thawabuha bi'tibari baqiyat al-masajid? Kam? 100,000 sala. Sala laki moja. Sala laki moja. Baadhi ya wanazuoni wakafanya hesabu hii kwa njia nyingine, wanasema ni sawa sawa na sala ya miaka 55. Sala laki moja ndio thawabu yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Ndio maana utakuta Muislamu aliye na busara na fahamu na akili, anapopata fursa ya kwenda umra au kwenda haj, akazuru akafika Masjid al-Haram Makkah, basi haipotezi hii fursa. Unafanya bidii, unaswali nawafil, unaswali sunan kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwezesha. Kwanza fanya bidii swala zote uziswali Masjid al-Haram. Leo inasikitisha kuna watu wengine wanakwenda Masjid al-Haram Makkah au kwa umra au kwa haj, unaweza kustajabu na kushangaa baadhi ya Waislamu wanaswali swala zao hotelini au kule walikoshikia. Ukimuuliza vipi bwana inakuaje Masjid al-Haram, akwambia zahma bwana, watu wanjaa. Sasa hataki kwenda kule kwa sababu ya msongamano na kwa sababu ya kwamba kuna dhiki ya watu, aona afadhali asali pale hotelini aliposhukia, awate thawabu kubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika katika Masjid al-Haram. Wako Waislamu sampuli hiyo, na wengine ni idadi kubwa, hususan katika mausim ya Hajj na mausim ya Umra, wanakwenda Waislamu, thawabu kama hizi hawazizingatii. Kwa hivyo Muislamu aliye na fahamu na busara, fursa kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa haipotezi. Anajua ni fursatul umr, golden chance katika maisha, kwa sababu ni fursa ya pahala ambapo thawabu yake ukiifanya Mwenyezi Mungu anakulipa ila adhafin kathira, thawabu nyingi kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Thalithan, jambo la tatu, bi'tibari al-amal, ni kwa kuangalia amal. Aina ya amal unayoifanya vile vile inafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe ila adhafin kathira. Na hii inakuja katika hadith ya 38 itakayokuja. Mtume alayhi salatu wasalam vile vile ni hadith qudusi, anasema kupitia kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi ila akhir alhadith. Hii inakuja katika hadithi 38 inayokuja. Kwa hivyo thawabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anaziongeza ila adhafin kathira kwa kulingana na aina ya amal unayoifanya. Kila ukiongeza nawafil zako zikiwa nyingi, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kukuleta karibu na yeye. Na hii inakupelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa amali yako inalipwa na Mwenyezi Mungu ila adhafin kathira. Jambo la mwisho la nne, bi'tibari al-amil, ni kwa kuangalia yule anayefanya ile amal. Yule anayefanya ile amal vile vile ndiyo inapelekea kuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukulipa thawabu ila adhafin kathira. Mathalan, Waislamu wawili kila mmoja anaswali sala ya nafila, sala ya sunna mathalan. Huyu aswali sala ya sunna na huyu aswali sunna, au qira'atul Qur'an, huyu asoma Qur'an na huyu asoma Qur'an, lakini mmoja wao Mwenyezi Mungu amlipe ila adhafin kathira, mwingine Mwenyezi Mungu asimlipe ila adhafin kathira. Kaif? Wanasema wanazuoni bi'tibari al-amil, kwa kuangalia yule anayefanya ile amal. Kwa sababu yule mmoja yaqra'u al-Qur'ana wa huwa ghayru hadirin fi al-Qur'an, ghayru shahidin fihi, yusoma Qur'ani lakini min ghairi tadabbur, min ghairi tafakkur, min ghairi tafahum, wa huwa ghairu hadir, hayuko katika ile Qur'ani anayosoma, aisoma tu ile Qur'an, zile aya yozisoma namna hiyo namna yuenda enda kumaliza, hamu yake aimalize ile juzuu, amalize ule msahafu. Hadha qari lilquran wa huwa qad qara'a alquran wa tala alquran, alipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu ya tilawati alquran. Lakin hal thawabuhu mithl thawabu alqari alladhi yatadabbaru fi tilawatihi? La. Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fi dhalika la dhikra liman Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Shahid hadhir katika Quran. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun ايش liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Kwa hivyo hizi aya zote zinapelekea kwamba anayesoma Qur'an bitadabbur watafakkur wa hudhuru alqalb wa hudhuru alqalb wal aql, huyo thawabu yake haiwezi kuwa na sawa sawa na yule anayesoma Qur'ani wa huwa ghafil, haiwezi kuwa sawa sawa. Kwa hivyo hii ni sababu inayopelekea Mwenyezi Mungu, moja katika njia inayopelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipe thawabu adhaf mudhaafa kathira juu ya amal. Inategemea na yule anayefanya ile amal. Sala, chukulia sala vile vile. Huyo wasali, Mwenyezi Mungu anamlipa thawabu ya sala. Mwingine amesimama yuwasali, lakini kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim, huwa khashi'un fi salatihi, hadirun fi salatihi, mutawajjihun ila Allah biqalbihi wa aqlihi wa suratihi wa jismihi. Mwili wake umeelekea kwa Mwenyezi Mungu, uso wake umeelekea kwa Mwenyezi Mungu, na moyo wake vile vile umeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khasha jiddan fi salatihi. Thawabu yake inakuwa ni sawa sawa na yule ambaye hayuko kwenye swala? La. Huyo ndio anayelipwa na Mwenyezi Mungu ila adhafin kathira. Kwa hivyo haya ni katika yale mambo ambayo yanafanya amal mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikalipwa ila adhafin kathira. Tuweke jambo hili, fahamu hii katika mazingatio. Usije ukaona vipi Mwenyezi Mungu wakati mwingine analipa amal ila adhafin kathira na mimi nafanya amal, Mwenyezi Mungu nitajuaje kwamba ananilipa ila adhafin kathira? La, ziko ishara. Mtume alayhi salatu wasalam amekwisha kutuonesha baadhi ya ishara ambazo zinafanya amal mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikalipwa ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Wewe sasa uwe na fahamu, uwe na busara, uwe na akili. Ujue kwamba kuna amal bi'tibari zaman, kuna amal bi'tibari al-amal, kuna amal bi'tibari al-makan, na kuna amal bi'tibari al-amil, yule anayefanya ile amal yenyewe. Hizi ni ishara ambazo zinapelekea kuona kwamba amal mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inalipwa ila adhafin kathira. Sehemu ya tatu ya hadithi hii, qawluhu alayhi salatu wasalam fima yarwihi an rabbih, anasema wa in hamma bisayi'atin falam ya'malha, na yule atakayeazimia kufanya jambo ovu halafu asilifanye, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Ukiazimia kufanya jambo ovu, kufanya madhambi, ukaazimia, nia ikapita katika moyo kwamba utafanya maasi, thumma ma amilta hadhihi al-ma'siyah, tamam, ile kutofanya ile maasi Mwenyezi Mungu anakulipa hasana kamila. Angalia wewe umetia nia ya kufanya maasi, halafu hukufanya maasi, thawabu yake na malipo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa hasanatan kamila. Hii ni lutfu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au la? Hadha min a'zami lutfi Allah azza wa jalla. Mwanadamu atie nia ya kufanya maasi halafu Mwenyezi Mungu amlipe thawabu, subhanallah. Ha ikhwan. Tayeb. Wanasema wanazuoni katika masala haya, wa hadha lahu arba'u halat. Haya masala yana hali nne ndani yake. Yana hali nne ndani yake. Tutazisoma hizi hali nne baada al-adhan. Nafikiri wakati wa adhan umefika. Muislamu anapoazimia kufanya sayyi'a, akatia nia ya kufanya sayyi'a, thumma lam ya'mal hadhihi sayyi'a, halafu asifanye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaktubu lahu hasanatan kamila, anamwandikia thawabu ya hasana kamila. Wakasema wanazuoni hadha fihi arba halat, hali hii au masala haya yana hali nne ndani yake. Alhala alula an yahumma bisayyi'ah wa ya'zim 'alayha thumma yatrukha lillah. Ni muislamu anapoazimia kufanya maasi, Aweke nia kabisa na akate katika moyo wake kwamba nia imepita ya kufanya maasi. Thumma la ya'maluha, asifanye hii maasi, yatruka liajli man? Lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laysa liajli ayi shay, sio kwa ajili ya kitu kingine. Ayawache kufanya maasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema huyu ndiye Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu humlipa hasanatan kamila. Limadha? Li'annahu taraka ma'siyatan khawfan min Allah azza wa jalla. Amewacha kuendelea katika maasi kwa ajili ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekumbuka yaum al-hisab, amekumbuka yaum al-akhirah, amekumbuka kuna jazaa, amekumbuka kuna adhab mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawachana na maasi. Hasana kamila. Wanasema ad-dalil ala dhalik, hii hadith katika riwaya nyingine imekuja Mtume akabainisha akasema fi riwayatin ukhra, inma tarakaha min jarrai, hakika amewacha kuifanya hiyo maasi kwa ajili yangu, kwa ajili ya kwamba amenikumbuka, ndio maana akawacha kuendelea na kufanya hayo maasi. Kwa hivyo hadhihi alhala alula, hadhihi alhala alula. Ndio maana wale ambao wanafanya maasi, pamoja na kwamba umeweka kabla ya kufanya maasi ikapita katika fahamu yako kwamba kuna maasi wal iyadhu billah wataka kuyafanya, halafu ukayaazimia na ukayatilia nia, ukakata kabisa kwamba sasa unaendelea kuyafanya, ukafika kwenye stage inaitwa azima, wa huwa alham, sio hadithu nafs, ham, ukakata kabisa kwamba mimi sasa iliyobaki ni kufanya haya maasi. Kisha ukakumbuka, lo, kuna hisabu, kuna adhab mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anakuita katika ghufran dhunub, Mwenyezi Mungu anakuita katika rahma. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mwenyezi Mungu anakuita katika rahma, katika ghufran dhunub. Ukakumbuka maneno haya ukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aljaza in yuthibuka Allahu azza wa jalla hasanatan kamila. Alhalatu thaniya an yahumma al-insanu bima'siyah wa ya'zim 'alayha wa huwa 'ajizun 'anha duna sa'i fi asbabiha. Hii ni hali ya pili, an yahumma al-insanu bima'siyah, Muislamu aazimie kufanya maasi, atamani kufanya ile maasi, ishapita katika moyo wake yale matamanio yako kabisa, ameweka matamanio na dhamiri ya kufanya maasi kabisa, na nia iko ya kufanya maasi, lakini almushkila huwa ajiz an fi'li hadhihi almaasiya, kuna kitu ambacho chamzuia na kutofanya haya maasi, na lam yati bi asbabiha, bado hajafanya, hajatukua hatua za kufanya maasi hayo, hajaingia katika mpangilio wa kufanya yale maasi, hajaingia katika utaratibu wa kutekeleza maasi, hajaingia. Lakini nia iko na azima iko, kilichomzuia ni ajiz, ana ajiz, kuna kitu ambacho kiko katikati kimemzuia na kutoyafanya. Ajiz inaitwa. Tupige mfano, na mfano huu ameupiga Mtume alayhi salatu wasalam fi alhadith. Akapiga mfano akasema, mfano wa kwanza, rajul a'tahu Allahu malan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Muislamu amempa mali, fahuwa yunfiquhu fi sabilillah, yale mali yule Muislamu anayetoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fima faradahu Allah, na katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyafaradhisha, katika nafaqat, katika zaka, katika mambo ya khairi, katika taat. Halafu Waislamu wamuone mmoja katika Waislamu aseme, mimi natamani Mwenyezi Mungu angelipa mali kama vile nikafanya kama anavyofanya Muislamu huyu. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, fahuma fil ajri sawa, hao katika ujira wako pamoja. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nia. Athani rajulun a'tahu Allahu malan, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, aks wa yule wa kwanza, faja'alahu fi shahawatihi wa maladhatihi, Na huyu wa pili Mwenyezi Mungu baada ya kumpa mali, mali ile akawa yeye yuitumia na yuaitoa na yuaiharibu katika mambo ya shahwa na katika mambo ya maladhat iliyo ya haram. Shahwa za haram na mambo ya starehe za haram zote, hakuna starehe ya haram ambayo haifanyi. Kila aina ya starehe ya haram, kwa sababu pesa anazo na uwezo anao na mali anayo na utajiri anao. Anakotaka kwenda kufanya maasi yuenda, anachotaka katika maasi yakipata. ليش؟ عنده مقدرة، عنده أموال، يملك من الأموال ما يملك، ما أعطاه الله عز وجل. فيراه رجل، mmoja katika watu wamuone aseme law anna li au laita li mithla mali, natamani ningekuwa na mali kama yeye, fa'amalu fihi ma amila fihi, na mimi nami nifanye kama anavyofanya yeye. Kwa hivyo akatamani na nia akaiweka. Sasa kitu gani cha mzuia asifanye? Mali hana, lakini nia ashapitisha kabisa, mimi ningekuwa na mali kama yule jamaa, tena tangemshinda, ningemshinda hasa katika zile starehe anazozifanya. Lo, mimi ningefanya starehe kumshinda. Hiyo starehe yule jamaa, yani anafanya kila anachotaka kabisa, kila atakacho, pesa anazo bwana. Sasa yeye akamuonea wivu, kwa sababu badala ya kuonea wivu watu wanaofanya khairat inaitwa ghibta, akatamani wale watu wanaofanya khairat na yeye angelikuwa na mali afanye khairat kama wao, atamani kufanya mambo maovu kwa watu walio na mali, angekuwa na mali angefanya uovu kama wao. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam, fahuma fil wizri mustawiyan, katika madhambi wako pamoja. Lesh? Lianna nia wahida, nia moja. Tofauti iliyoko baina yao ni tofauti ya amal. Huyu alipa madhambi na maovu ya zile yale amal, yale starehe zote za haram na mambo machafu yote anayoyafanya. Huyu alipa madhambi yake yote lakini bila amal, lakini nia ya maovu yote yochukua. Tena wako sawa sawa katika nia ya maovu, wote wako sawa, wanalipwa sawa sawa. Hii ni hali ya pili. Kwa hivyo usije ukasema lakini mimi sijafanya, na usije ukadhani utaingia katika hii hadith au katika hii sehemu katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. La, haingii. Huyu haingii kwa sababu nia yake ni nia ya kufanya maovu. Kitu kinachomzuia na kutofanya maovu ni kuwa kuna ajz, kuna kitu ambacho kimeingia katikati kikamzuia na kutofanya yale maasi. Wazi nafikiri ya ikhwan. Mfano mwingine wa pili, mathalan mtu atamani pengine apitishe kabisa katika moyo wake ataka kufanya maasi fulani, lakini kuna kitu ambacho chamzuia na kutofanya ile maasi, pengine ni bu'dul masafa, masafa yako mbali, hawezi kusafiri au hawezi kwenda, ndicho kitu peke yake kinachomzuia, ile ajz iko pale. Nia ya kufanya maovu unalipa kamili, nia ya madhambi yote inaandikwa, iliyobakia ni amal hujafanya, lakini nia ya wizr unaandikiwa kama jaa ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Alhalatu thalitha, hala ya tatu, wanasema wanazuoni an yahumma bisayyi'a wa ya'zim 'alayha wa huwa ghayru 'ajizin 'anha wa qad sa'a fi asbabiha. Hii hali ni kinyume cha hali nafikiri ya pili. Ni mtu ambaye ametia nia na ameweka azma ya kufanya maasi, ghair wa huwa ghairu ajizin anha. Huyo sio kama huyu wa pili aliyepita kwamba kuna ajz, kuna kitu ambacho chamzuia na kutofanya. La, aweza kufanya. Wasaa fi asbabiha, na akafika mpaka katika marhala na hadi ya kuingia katika mpangilio na utaratibu wa kufanya maasi. Walam ya'malha, kisha asifanye yale maasi kwa sababu moja au nyingine. Sio kama tuelewana hapa. Nia imepita. Kwa hivyo nia ilikuwa iko na azima iko na ikapita azima. Al-amru thani, hakuna ajz, yani hakuna kitu ambacho chamzuia. Al-amru thalith ni kuwa Sababu za kufanya yale maasi zote zimekamilika, kisha asifanye yale maasi. Huyu wanasema wanazuoni, hadha yuktab alayhi wizruhu kamilan, huyu aandikiwa madhambi kamili, pamoja na kwamba ile amal hajaifanya. Hii hali ya tatu ni nzito zaidi kuliko zile zilizopita. Napenda msikize kwa makini na muwe nafahamu kwa utulivu, mtege maneno haya kwa makini. Hali ya tatu ya ikhwan, tunarejelea. An yahumma bi sayyi'ah wa ya'zim 'alayha wa huwa ghayru 'ajizin 'anha wa qad sa'a fi asbabiha. Mambo manne. Yahum bi sayyi'ah, ham ya kufanya sayyi'a iko pamoja na nia imepita ya kufanya sayyi'a, hiyo tayari tumeelewa. Jambo la pili, ghairu ajizin anha, hakuna kitu ambacho chamzuia na kutofanya maasi, uwezo anao wa kufanya maasi. Tatu, saa fi asbabiha, amefanya mpaka utaratibu wa kufanya ule maasi, yale maasi, sio kama ile hali ya pili, la, huyu mpaka ule utaratibu ameufanya hasa wa kufanya ile maasi. Sasa imetokea kwamba kuna kitu kikatokea kikafanya yale maasi yasifanyike. Tupige mfano. Mathalan, Muislamu wal iyad billah akae apitishe katika nia ataka kufanya maasi ya zina, wal iyad billah, zina, halafu apitishe katika moyo wake. Yule aliyepanga naye akae apange, wapange, wapange, watie nia ya kufanya zina. Hadi marhala khutwa alula. Halafu iende katika khutwa ya pili, aingie mpaka katika mpangilio wa kufanya zina, wakae wapange. Haya, kwa hivyo tutafanya hivi na tutafanya hivi na tutakwenda pahala fulani na tutapitia pahala fulani ili twende pahali fulani. Yakapangwa mpangilio vile inavyotakiwa, wakapanga wenyewe mpangilio kabisa unaojua wenyewe wa kufanya maasi haya. Tuko pamoja nafikiri ikhwan. Sasa ile siku waliopanga ya kufanya maasi ya zina, ile siku ya kufanya maasi, yule mwenzie aliyepanga naye akafiliwa na babake, ikambidi hawezi kutoka. Akatuma message, bwana leo haiwezekani tena. Na pengine yule aliyepanga naye ashafika huko walikopanga, ndipo apate ile message, aambiwa kwamba bwana ule mpango ushaharibika, mimi huku tumfiliwa na babangu au tumfiliwa na mamangu au nitakiwa jambo fulani. Hadha ma hukmu? Huyu hukumu yake yuktab alayhi wizr kamil, sio nia. Haandikiwi madhambi ya nia peke yake, aandikiwa madhambi ya nia maa alfi'l, nia na madhambi ya lile kosa, yale maasiya, ni kama ambaye amefanya hata kama bado hajafanya. Limadha? Li'annahu zada ala alhala thaniya, huyo amezidi hali ya pili. Hali ya pili tawaqafa inda an-niyya, inda al-azm, huyo amevuka azm, huyo alikwenda mpaka katika asbab, zile khatwa na yale mipangilio na ile miradi yote ya kufanya maasi akaipangilia. Ilichobakia ilikuwa ni maasi, likatokea jambo likamzuia. Sijui kama tuelewana nafikiri. Mwingine Muislamu apange kuiba, akafanya mpango wake, akafanya mpango, akapanga kuiba, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Pale alipofika sasa kuiba, mara mambo yakaharibika. Kile kilichopangiwa kuibiwa pengine kisije, au kutokea jambo fulani, au kutokea mtu pale akawa ansimama hakuondoka na yeye hakuipanga ile kwamba kutakuwa na mtu fulani pale ansimama mathalan. Kisha sema katika moyo wake, jamaa anaharibu mpango yote, aondoke. Sasa hawezi huyu bwana kurudi nyumbani akasema mimi lakini alhamdulillah sikufanya maasi. Na adhani pengine aweza kuingia katika kifungu cha wale aliyosema Mtume alayhi salatu wasalam kwamba atalipwa thawabu Hasana kamila, haingii. Huyu haingii. Huyu alipwa nia sayyi'a na alipwa madhambi alwizr ala fi'lihi kamilan, wizr kamilan. Muislamu aweza kuuliza ma dalil ala dhalik? Mtume asema katabaha Allahu indahu hasana kamila. Vipi hapa tunasema kwamba huyu analipwa madhambi kamili? Wanasema wanazuoni ad-dalilu ala dhalik ma rawahu al-Bukhari wa Muslim عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قالوا يا رسول الله هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه. Hii ndio dalili ya maneno haya ya kwamba Muislamu anapoazimia kufanya maasi kisha akapanga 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 akaweka mpaka zile asbab, akafika mpaka katika daraja ya kwamba ameyapangilia yale maasi na ameyawekea yale maasi, ashayavulia mpaka nguo ya kuyafanya, halafu litokee jambo limzuie asiyafanye yale maasi. Arif, kitu kingine sio hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la, umepanga umeweka kila kitu tayari, kisha kikatokea jambo pale likapita katikati likakuharibia wewe hukutaraji, lakini nia yako na kila kitu ilikuwa ufanye, Mwenyezi Mungu anakulipa dhambi la amal kamili. Na dalil ya maneno haya ni hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam fi al-Bukhari wa Muslim, wale waislamu wawili wanaposimama pamoja, kila mmoja na silaha yake. Hapa Mtume akatumia silaha panga, lakini inaweza kuwa ni silaha ya aina yoyote, bunduki, mishale, mikuki, itakayokuwa. Waislamu wawili wakipambana pamoja na silaha, halafu wapambane katika hivyo vita, Mtume anasema alqatil walmaqtul fi nar, anayeua na anayeuawa wanakwenda motoni, wote wanakwenda motoni. Masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, ewe Mtume, hadha alqatil, huyo anayeua tushajua kwa nini yuenda motoni, fama balu almaqtul, na mbona anayeuawa yuenda motoni na yeye ameuawa? Wakadhani kwamba yeye hafai kwenda motoni kwa sababu amedhulumiwa. Mtume alayhi salatu wasalam akasema la, akawasahihisha akasema innahu kana harisan ala qatli sahibi, yeye na yeye vile vile naye alikuwa na azma na alikuwa na maazimio na nia imekatika kabisa nia hiyo ya kumuua mwenziwe, isipokuwa tu mwenziwe alimtangulia akamua. Lakini lau kama si mwenziwe kumtangulia, yeye angeipata ile fursa, angekuwa yeye ndiye mwenye kumuua. Kwa hivyo akaingia motoni maa annahu lam yaqtul, hajaua. Limadha min ahli an-nar? Kwa sababu ya azima na kwa sababu ya kwamba wako katika ile hali ya nini? Hali ya vita. Kwa hivyo zile asbab za maasi zote zimepatikaniwa, kama ile mifano tumeipiga. Lakini ya ikhwan, ikitokea hii masala tunaongezea kwa juu, ikitokea kwamba Muislamu ameweka azima, akafanya akapanga mipangilio ya kufanya maasi na utaratibu na kila kitu mpaka mwisho, akayavulia yale maasi mpaka nguo, yuko tayari sasa kuyafanya yale maasi. Sasa kabla mubasharati al-maasiya, dakika au masekunde kabla ya kuingia katika maasi, tadhakkara Allah azza wa jalla, akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sekunde, lahadhat kabla mubasharatihi lilmaasiyah, raja'a nafsahu fatadhakkara rabbahu azza wa jalla. Tumeelewana ya ikhwan? Hadha ma hukmu? Ha? Hasana kamila? Mnakubaliana na maneno haya au mnasemaje? Anasema ndugu yetu anaandikiwa thawabu kamili. Huyo ameweka azima, ameweka nia na ule utaratibu na zile asbab za maasi zote amezifuatilia, amezitekeleza. Wakati wa kutekeleza maasi kabla haujaingia kwa masekunde, akarudi nyuma, akapiga break, akapiga pause, kwa sababu amemkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa aqla'a 'anil ma'siyah. Hadha ma hukmu?
Alipo madhambi ya nia peke yake au itakuwaje? Ha ikhwan. Aiywa. Hapo mwenzetu ndugu yetu asema ustadh, asema huyu analipwa hasana kamila. Halafu tutarudi kwake atupe dalili. Naam. Ha? Huyu hasana kamila. Hana sayya. Haandikiwi sayya. Huyu amevua paka nguo. Yuko tayari kabisa kutekeleza. Ha? Ame? Si hata sikusikii vizuri. Vipi? Haya anasema ndugu yetu anabadilishiwa yale madhambi yakawa mambo mema. Haya, dalili yako nini Sheikh? Dalili, naam. Dalili ya maneno uliyosema.
الذي عزم يعمل السيئة
Aha.
ثم المرأة قالت لا أفعل.
Aiyo, ahsant. Ahsant, ahsant. Barakallahu fik. Barak, ameipata. Haya ndio majibu ya sawa. Anasema dalili ya maneno haya, ya majibu haya ni kisa cha yule bwana. Nakumbuka kisa cha wale watu watatu waliingia katika pango, halafu lile jiwe likaingia katika ule mlango wa pango likawa funika, wakawa hawana njia ya kutoka. Mmoja wao akasema, mimi ya Rabb nilikuwa na msichana ambaye alikuwa anahusiana naye, na akataja kile kisa, wakati hauturuhusu kutaja kisa hichi kwa kirefu. Alhasil, kwa mukhtasar, akawa ameazimia kufanya maasi na yule mwanamke. Yuko tayari kabisa, amekaa na yani ameingia katika hali ya mubashara ya maasi. Baina yake na maasi ni masekunde, lahadha, uzi peke yake umebakia kufanya maasi. Pale alipokurubia kufanya maasi, yule mwanamke akamkumbusha nani? Akamkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale akakumbuka, akaondoka katika yale maasi. Akamwambia, ya Rabb, mimi ikiwa nimeyafanya hayo kwa ajili yako, basi twakuomba utuondolee ma nahnu fi, utuondolee hii balaa tulionao. Mwenyezi Mungu akaondolea ile balaa, kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewaandikia hasana kamili. Kwa sababu ya wakati hatuwezi kuimaliza hali ya nne iliyobakia, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kukamilisha katika durus zinazokuja. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.